Naona watu wengi wale wanajiita ati ODM, ati ODM. Sisi tulikuwa watu wa Nyanza life member wa papa, watu kutoka Kisii. Kwa hiyo kama mungekuwa watu wazuri, ule jamaa ameshikilia papa miaka mingi, anaitwa Bwana Simba Arati, angekuwa party leader kama mngewaje ukabila. Sasa kwa maana mnajipenda, ndio kwa maana mnazosana, mnaona Wanga ni msupa, amtaki yeye. Na baada mjue Raila Odinga hakuwa Mjaluo, alikuwa Mluya. Ukisoma historia ina Bongo na Sakwa, Sakwa alizaa na Bongo, na Bongo akazaa Raila, Raila akazaa Jaramogi, Jaramogi akazaa huyu Raila baba yake. So Raila Odinga alikuwa Mluya. Wala mnapiga kifua hapa. So hii story, Sakwa alikuwa ndugu ya Wanga. Sasa Wanga akamiliki ile pande ya Kakamega kuelekea huko ile sehemu ya mahali kula zinafanyika Marava, huyu mwingine akarudi Luo Nyanza hapa mahali inaitwa Maseno. Sasa ndio Raila anasema mimi natoka Maseno. Baba ya Raila alikuwa Mluya. Wale mnajipiga siasa hapa hamjui siasa. Ule alikuwa client wa Omogusii, alikuwa anaitwa Sakwa. Ndio walitoka naye Congo Forest. Na ile kitu unaongea kwa maana tunajua history vizuri. Tunajua mwenye mlikuwa mnaheshimu sana Raila Baba Odinga ameenda. Safari yake imefika mwisho, sio rahisi tufike miaka 80. Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Na wale vijana mnajigroom saa hii kisiasa, weka nguvu, weka nguvu kama ya Papa, weka revolution. Papa vile alikuwa anaweka. Papa hakukuja rais rais watu wa mulali. Papa ameshawekwa ndani, amelala Kamiti, amelala wapi, amepitia mingi. Ile kitu naongea hapa, watu mnaongea mnataka change na hamtaki kusema, mnasema Ruto aende. Hamtaki kusema mko na president candidate gani. No, wacha kujipenda sana. Na najua vile mnaongea hapa, najua mnataka nani, ni vile hamsemi. Kama mimi Matiang'i Junior ambaye niko na kiongozi ambaye aliexplain chana, wale wanampiga, wale mnaweka president wangu anakuwa na matope sana kwa mwili yake, amekuwa kama nguruwe. Atijui alivayara, aliexplainia vizuri bwana. Wale wamesomea mambo intelligence, mnajua mwili ya Alivayara hii ajui, na mlisema in your watch, yeye hakuwa anaangalia vile walikuwa wanauliwa, kama alikuwa angechukua hatua hiyo. Mambo ya hizo vitu iko kwa process na iko investigation, kesi yake iliisha. Kama uko na kesi, Matiang'i alisema jana, uenda kotini. Sawa sawa. Kama uko na evidence saa hii, kimbia milimani, file kesi yako na lawyer, mkutane na yeye. Useme unajuaje kama wewe sio mhalifu ulikuwa unawaua. Kwa hii vitu zote tunaangalia mambo ya by elections zinafanyika hii Kenya. Tunajua ODM mahali mtachukua peke yake ni mahali inaitwa Kenya. Mkiwacha kusosana tafadhali, mmeruhusu sympathy ya Wakenya. Mkiwacha kusosana ni mapema sana, papa hata hajaoza hapa chini. Ni mapema kusosana. Kama ODM mlikuwa mnataka Winnie, amungepatie mzee kiti. Mungeweka Winnie akuwe kama acting party leader. Sasa hata mungekuwa mmechagua party leader, kama mungekuwa werevu. Sasa hii Winnie ndiye angeshikilia. Ile ningeomba hao wanasema na ODM, ningeomba sana Ida Odinga kwa maana papa bwana yake alikufa. Na hii chama haupene viti nayo. Enda kwa akaunti ya mzee, toa pesa zote ziko kwa ile chama, hii chama ibaki hivyo. Sawa? Ndio tukuja hapa independent. Hao wanaume wanasimama hapa, hatutaki ukabila. Wewe ingia Jubilee, vyama ni mingi. Wewe ingia DCP. Mtu akikufa anakufa na vitu zake. Sawa sawa. Mzee akikufa, uliona ile bendera alifungiwa ile scarf ya ODM, alienda nayo. Ilienda. Ni vile mna vichwa hapa, mna vichwa vichwa hapa. Gladys Wanga alikuwa amewekewa deputy president apati. Umesikia nani amesikia Cherargei vile ameongea hapa? Cherargei.
Wewe ndio tuambie.
Cherargei amesema ile peke yake ODM itapata ni ministers. Kiti ya deputy president imeshapangwa. Umesikia? Kiti ya president imeshapangwa.
Kwa maana kura yenu ukitoa na ya Wasuba mnapaki 1.4, hamuna kura. Kama hamupigii Raila kura, mnaenda kupigia Ruto kura nyinyi. Tunawaomba hivi, mukae kwa sisi ama tukutane mbele. Sasa sisi kama huyu jamaa mnasema ni Mkisii, huyu jamaa hawezi kusaidia Mkisii, atakuja kusaidia nyinyi, kwa maana ile kazi alikuwa anafanya, alikuwa anasaidia Wakenya. Alikuwa amefanya kazi mzuri Kenya mzima. Wengine wameongea hapa, jamaa mwingine amevaa cape white, ati anasema Matiang'i kitu peke yake alipaka ni alipaka shule za gari za mashule zilikuwa yellow color. Achaweka nguo ya polisi, achaweka mambo ya kuama from analog to digital migrate, achaweka mambo ya kutafuta passport, achaweka mambo ya kutafuta good conduct, unaenda kwa cyber, achaweka mambo ya title deed, unaenda kwa cyber. Alafu anaanza kuongea vitu. Alileta kitu inaitwa NEMIS, vile serikali inaweza fanya kazi. Akaleta kitu inaitwa TIMS ya kukusanya ushuru. Achani mambo ya citizen. Alimunasema huyu jamaa na akili. Na huyu jamaa ni PhD, master planner, technocrat. Hakuna mtu anamshinda hapa masomo. I think ni few. Wewe unaona vile ana challenge media jana. Ana challenge media mpaka wanalia, anawa challenge. Anawaambia that is kind of literature mnaniambia. Can you give us evidence niende nitoe? Sasa tuaje kukumbushana hapa vitu zingine. Kampeni ya Matiang'i imeshaanza. Ndege zimekuja, ndege 8 from Russia. Armored choppers. Magari alifungulia juzi, wale mko na simu, mko na hizi masimu kubwa kubwa, kampeni inaanza. Mimi nilikuwa live member wa niliona Raila hana agenda, nikaenda kwa William Ruto. Ruto ananijua vizuri. Tumetembea na yeye, tumemtafutia kura. Raundi ningesimama na yeye, lakini kwa maana niko na candidate. Niko na candidate. Sitampatia support. Na candidate wangu wale wanadharau Kalonzo. Ni wangapi wanadharau Kalonzo hapa ametoka akiongea? Mimi siwezi dharau watu wa opposition. Kalonzo mimi nataka kura zake. Kule Western mahali tumeweka Natembeya kama waziri mkuu, ataenda kuwa waziri mkuu. Tumemwekea na Boni Khalwale waweke crown. Sawa sawa. Na nimalizie Mr. Speaker, sitaki kwenda vitu mingi sana. Mimi naenda kusimama Kitutu Masaba ambayo siwezi simama najiweka. Mimi nataka tuende nomination vile Matiang'i alisema, yule atashindwa, kama nikishindwa haina shida, nitapatia mwingine mkono. Na huyu mwingine ameongea ametoka Umachoge, huyu jamaa atoke town. My brother Willis, toka town bwana, wacha kuenda town hapo Exari hapo unakaa kaa unasema wewe hujawahi enda ushago. Sawa? He's a good member but ajiuzi kwa ground. Ground atoke kwa masimu waingie ground. Aingie ground, aingie TikTok vizuri, ajiuze vizuri. Sisi wale watu wa mlima tunawashukuru sana, ni nyumba yetu, nyumba kubwa, hatuna shida na nyinyi. Piga watu wawili msasa, Bwana Kalonzo Musyoka na Bwana Matiang'i. Kama Matiang'i atakubali kuwa deputy wa Kalonzo Musyoka, najua mko na mpango ya kwenda kumwimbichi. Sawa sawa. Tunasema kama sio Matiang'i, kama sio Matiang'i mimi sipigi kura. Asanteni.